Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
KZZS KZZS Kiwa Zigzag Story on Kismat Online TV. Zigzag Story. Zigzag Story.
Okay, mtazamaji wa Kismat Online TV, kama kawaida basi zile taarifa ambazo zinakuwa zinatufikia kutokea sehemu mbalimbali duniani tunahakikisha zinakufikia pia kwa wakati mzuri. Na leo story ambayo iko nyumbani Tanzania ni kuhusiana na shirika la ndege hapa nchini Tanzania ATCL Tanzania ambalo limeandaa kongamano la fursa kule nchini India. Hii imekaa namna gani? Ni uongozi wa shirika la ndege Tanzania ATCL leo Februari 12, 2020 umezungumza na wanahabari na kuelezea fursa zilizopo nchini India kupitia Air Tanzania. Kismat Online TV tumeinasa clip ya video ya afisa mahusiano wa shirika hilo ndugu Joseph Kagwira akielezea lengo la kuanzishwa makongamano ya fursa kupitia Air Tanzania. Bwana Joseph Kagwira ameeleza kwamba kwa sasa wameanza na jiji la Mumbai pale nchini India ili kutoa fursa kwa bidhaa za Tanzania kwenda India na zile za India kufika Tanzania. Tizama zaidi kile alichokizungumza katika video hii.
Hivyo kufanya hivi makongamano hayo kwenda wafanyabiashara ni kwamba tunawezesha kwamba wafanyabiashara wakiona fursa kule wanaweza kurudi, watarudi hapa, alafu wataweza kununua bidhaa ambazo zinazalishwa na Watanzania wengine wa hali ya chini. Kwa hiyo kwa njia hiyo ina maana hata uchumi wa Mtanzania unapanda kutokana na kwamba wafanyabiashara wakinunua wakaenda kuuza kule, tayari hata Mtanzania huyu ambaye yuko kijijini ama mjini ataweza kufaidika na hiyo. Na ndilo kusudi kubwa la kwamba hii kampuni inavyokuwa na kupanuka iweze kumfaidisha kila mtu na kila Mtanzania. Na kwa misingi hiyo ni kwamba sera ya serikali yetu itakuwa imefanikiwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo sisi ya Tanzania tumeanza na Mumbai, lakini mpango wetu ni katika vituo vyote tunavyovifungua ili watu waende wakaone fursa. Na hii ndo maana ya Tanzania kupanuka na kufufuka, ili iweze kuwachukua Watanzania kwa bei nafuu na iweze kuwafikisha maeneo ambayo wasingeweza kufika, lakini waweze pia kupata fursa kule. Na ndio hicho kitu ambacho tunatekeleza na ndicho kitu ambacho kipo kwenye mpango mkakati wetu, lakini pia tunaendana pia na sera ya mwekezaji, na mnajua kwamba mwekezaji ni serikali. Tulipoanza hii safari ya India tulikuwa tunakwenda mara 3 kwa wiki, na kwa sababu ya soko kukua na biashara kukua tukaongeza mpaka mara nne kwa wiki, na sasa hivi tunasafiri kwenda India mara 4 kwa wiki, na tumeona mwitikio mkubwa sana. Na wa bidhaa nyingi za kutoka India kuja huku ni nyingi tu, tunabeba mzigo mkubwa tu. Sasa tukaona kwamba pia kwenye mkakati wetu ilikuwa ni kupromote, kwamba tupromote bidhaa pia toka Tanzania ziende kwenye mataifa mengine. Na sisi tunaona kwamba biashara inakwenda inakuwa vizuri. Na kwa nini imekuwa hivi? Ni kwa sababu watu wameona kwamba kupata ile safari ya moja kwa moja mpaka India masaa 5.5 mpaka 6 ni kwa msafiri inakuwa ni rahisi. Alafu kumbuka kwamba India watu wamekuwa wakienda kwa matibabu. Mgonjwa anapotoka hapa ukamweka kwenye ndege, anafika anatua kwenye mji, anakwenda hospitali, ni rahisi zaidi kuliko kupita nchi nyingine ndaende kule. Lakini pia kuna wanafunzi ambao wanakwenda kule. Lakini pia hata bidhaa, kwa mfano kama hizi bidhaa za mboga mboga na matunda ambazo zinahitaji kusafirishwa kwa muda mfupi, ni muda ambao ni mfupi sana, kwa masaa 5 kwa imefika kule. Kwa hiyo tunaliona soko linakuwa, na ndio maana tunaendelea kulikuza hili soko, na huenda baada ya muda unaweza kukuta kwamba tunaongeza hata zile siku za kuruka kwenda kule. Kwa hiyo soko linakuwa na tuna imani kwamba na mwitikio wa watu ni mkubwa sana kutuunga mkono. Hili la pili la ugonjwa ni kweli tuna kila mtu kwa kweli anasikitika kutokana na ugonjwa huu ulivyotokea na namna ambavyo unakwenda, lakini taarifa tunazipata na tunapewa taarifa kutoka kwenye nchi husika, kutoka kwenye mamlaka za usafiri wa anga na zinatuambia kitu gani kinaendelea. Lakini mpaka sasa tujapata taarifa zinazotuzuia sisi kwenda India, na tujapata taarifa kwamba imelipuka kule. Tunachofahamu ni kwamba China ndiko imetokea, na taarifa kadiri zinavyoendelea sisi tunaruka kulingana na taratibu za usafiri wa anga, na tunapewa taarifa kwamba hiki kisifanyike, kisifanyike hiki. Endapo tutafika kwamba tukapewa taarifa kwamba kuna labda zuio lolote lile, basi na sisi tutatekeleza kulingana na mamlaka hivyo zinavyotuongoza. Lakini kwa sababu sisi sera yetu na muono wetu ni kwamba usalama kwa abiria ndio jambo la kwanza, na sisi tutatekeleza kulingana na zile taarifa ambazo ni za uhakika na ambazo ni halali kutoka kwenye vyombo husika, Zikitufikia ndo basi tunaweza kutekeleza inavyotakikana. Huu mkutano ama ili kutano la wafanyabiashara hawa ni kwamba linasaidia pande zote mbili, kwa sababu kuna wafanyabiashara wa India ambao tayari wako kule na tunawaandaa kwa ajili ya kukutana na wenzao. Pia na wao wataona fursa za kutoka huku Tanzania, na ndio maana tunasema tunashirikiana na watu wa TIC ambao wao ndo wanafahamu vizuri kuhusiana na Tanzania, na tutakwenda nao kule ili na wao waweze kuonyesha upande wa pili kwamba kitu gani kinapatikana Tanzania. Na wakati wote sisi tunakaribisha wafanyabiashara wote toka India kuja kuitembelea nchi yetu, kwa sababu tunajua kwamba nchi yetu ina mambo mengi na yote atakayekuja hapa lazima atapata kitu cha kufanya biashara na sisi.
Nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo. Tangu mlipozindua safari hizi za kwenda Mumbai, kuna wakati mlisitisha, na kwa nini mlisitisha?
Na mmeshakwenda mara ngapi mpaka sasa?
Sikumbuki kama tulisitisha, sikumbuki. Na tangu tumezianza hii safari, na ndio maana tukaongeza. Tungekuwa tumesitisha, tungekuwa tuongeza safari. Tulianza na safari 3, sasa hivi ziko 4. Kwa hiyo tunaendelea na tunaendelea vizuri. Na kadiri soko linavyoonyesha, na kwa vile tumeanza na huu mpango wa kupeleka wafanyabiashara waende waangalie fursa, huenda tukaziongeza kwa ajili ya kumfanya mfanyabiashara anahitaji muda mfupi kwenda mahala afanye jambo na arudi. Kwa hiyo ndio maana na sisi tunaanza hiyo sasa ya namna hiyo ili tuweze kuongeza zile fursa kwa wafanyabiashara. Karibu.
Tunaweza kujua ni aina gani ya vyakula hasa mnavi export kwenda kule?
Kwa sasa kwa nchi ya India inatumia vyakula vya aina nyingi sana. Yaani tuseme kila kitu, mboga, matunda vinatumika. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu sisi tunabeba bidhaa tunapeleka. Kwa hiyo ndio maana siwezi kusema kwamba ni bidhaa gani, lakini mboga na matunda na hizi tunasema mbegu hizi choroko nini na zinahitajika sana kule.
Hasa hapo kwenye choroko, hapo mzungumzie vizuri kwenye choroko.
Sasa siwezi kusemea kwa sababu sifanyi biashara, mimi nabeba na kupeleka. Karibu.
Na nitaka kufahamu huu mpango ambao mnataka kuanza kupeleka wafanyabiashara watafute fursa ama Watanzania, mmeupanga utakuwa kwa muda gani, labda kwa wiki mara ngapi au kwa mwezi? Kama tungefahamu mpango mpango.
Hii ni safari ya kwanza ambayo tunaifanya. Tumesema kwamba tarehe 4 mwezi wa 3 watakwenda na kurudi hapa tarehe 7.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.